الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ama baada ya utangulizi, bismillah, tunaendelea kusoma kitabu kiitwacho Aqiidatulmurshidah, utunzi wa Ibn Tumarti. Amesema katika kutuelezea kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ahata bikulli shay'in ilma, amekidhibiti kila kitu kielimu. Yani Mwenyezi Mungu kila kitu anakijua kwa undani na kwa nje, anakijua kwa uchambuzi. Wa ahsa kulla shay'in adada, na amekidhibiti kila kitu kwa idadi. Mwenyezi Mungu kila kitu anajua idadi yake, anajua matone ya mvua kwa idadi yake kuanzia mwanzo wa kuumbwa mpaka mwisho, mpaka kusimama kiyama. Mwenyezi Mungu anajua idadi ya matone, anajua mpaka tembe za mchanga idadi yake. Mwenyezi Mungu anajua idadi ya kila kitu. Fa'alun lima yurid, ni mwenye kufanya anachokitaka. Mwenyezi Mungu chochote kile ambacho anakitaka anakifanya, hakuna wa kumzuia. Qadirun ala ma yasha, ni mwenye kuweza juu ya anachokitaka. Kile ambacho Mwenyezi Mungu anakitaka ni mwenye kuweza kukifanya na anakifanya, hakuna wa kumzuia. Na hapa kwa tanbihi, baadhi ya maswali unatakiwa ukiulizwa usijibu ndiyo wala usijibu sio. Uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unafungamana na ambavyo kiakili inawezekana kuwepo, yaani hivyo vitu vinakubali kuwa na sifa ya kuwepo, ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu unafungamana na vitu hivyo. Halafu hivyo vitu viwe pia vinawezekana na vinakubali kutokuwepo pia. Uwezo wa Mwenyezi Mungu unafungamana na vitu hivyo. Yaani Mwenyezi Mungu akitaka kuumba mathalan arshi nyingine, basi lazima itakuwepo hiyo arshi, kwa sababu hicho kitu ni chenye kuwezekana kiakili. Inawezekana arshi kuwepo au kutokuwepo na mfano wa hivyo. Lakini uwezo wa Mwenyezi Mungu haufungamani na kitu ambacho haiwezekani kuwepo, kama vile kuwepo Mungu mwingine. Kwa ukiulizwa kwa mfano, hivi Mwenyezi Mungu anaweza kujalia mshirika wake, yani wakawepo miungu miwili? Usiseme ndiyo wala usiseme sio. Ukijibu chochote katika hivyo na kufuru. Ujibu vipi? Ujibu uwezo wa Mwenyezi Mungu haufungamani na kitu hicho ambacho haiwezekani kiakili kuwepo. Na maswali kama haya mtu anatakiwa azinduke, asijibu ndiyo wala sio, ajibu uwezo wa Mwenyezi Mungu haufungamani na kitu ambacho haiwezekani kuwepo, wala haufungamani na kitu ambacho ni lazima kuwepo. Uwezo wa Mwenyezi Mungu unafungamana na kitu ambacho inawezekana kuwepo na inawezekana kutokuwepo. Mtuzi Ibn Tumarti amesema lahul mulku wa lahul ghina, ana yeye Mwenyezi Mungu utawala na ana yeye Mwenyezi Mungu ukwasi. Yani Mwenyezi Mungu ni mwenye sifa ya kumiliki kila kitu na Mwenyezi Mungu ni mwenye sifa ya kujitosheleza, kuepukana na kuhitajia viumbe. Walahul izzu wal baqa'u, na ana yeye Mwenyezi Mungu ushindi na kubakia. Mwenyezi Mungu yeye ni mshindi, hashindwi. Na yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kubakia, habadiliki, hatoweki, hafi.
Walahul hukmu wal qada'u, na ni kwake yeye kuhukumu na kulipa au na kuumba. Yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye sifa ya kuhukumu namna anavyotaka, anakihalalisha anachokitaka, anakiharamisha anachokitaka, anakifanya kizuri anachokitaka, anakifanya kibaya anachokitaka. Na kile ambacho amekifanya kizuri Mwenyezi Mungu, basi hicho ni kizuri, na ambacho amekifanya kibaya Mwenyezi Mungu, hicho ni kibaya. Hata kama waja watajaribu kukifanya kuwa ni kizuri, bado kitabakia kuwa ni kibaya katika nyoyo za hao wenyewe watu. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye haki ya kuumba anachokitaka. Walahul asmaul husna, na ana yeye majina mazuri. Ana yeye Mwenyezi Mungu majina mazuri, yani majina matukufu ambayo yanajulisha juu ya ukamilifu. Mwenyezi Mungu hana jina lolote ambalo linajulisha juu ya sifa pungufu au lina maana mbaya. Maana yake mtu anatakiwa awe na tanbihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walillahi alasmaul husna, anayo Mwenyezi Mungu majina matukufu, yani majina yanayojulisha juu ya ukamilifu. Fad'uhu biha, basi muombeni au muiteni kwayo, kwa hayo majina. Wadhari alladhina yulhiduna fi asma'ihi, na waacheni ambao wanabadilisha katika majina yake, yani ambao majina ya Mwenyezi Mungu anafanya kuyapunguza au anazidisha au anatamka sivyo, hao waacheni, wapuuzieni. Maana yake ni haramu jina la Mwenyezi Mungu mtu kulipunguza au kulizidisha au kulitamka vibaya, kama vile neno Allah, mtu akasema Allah, kama hivi ambavyo wingi wanafanya. Ni haramu kufanya hivyo, kusema Allah au insha Allah, subhanallah, alhamdulillah, ni haramu. Mtu anatakiwa tamko hili lafdhul jalala alitamke vizuri, Allah, Allahu, atamke hivyo. Hata kwenye kuandika, ambacho ni haramu kukitamka pia ni haramu kukiandika. Haitakiwi mtu aandike Allah, anatakiwa aandike Allah kwa a mbili kati, a ya kwanza halafu l mbili halafu a mbili halafu h. Ndivyo linavyoandikwa tamko tukufu lafdhul jalala. Pia si katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ah. Hili neno ah si katika majina ya Mwenyezi Mungu, sio kama wanavyojifanya baadhi ya watu wanaojinasibisha na Kadiria, na Kadiria ipo mbali na wao, wanadai kwamba eti ah ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Sio sahihi. Ah si katika majina ya Mwenyezi Mungu. Na mtu kusema ah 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 kwa ukusudia kwamba hili ni jina la Mwenyezi Mungu, huyu anaingia katika madhambi. Ama kusema ah kwa kukusudia tu kujichangamsha, haingii kwenye dhambi. Mtunzi Ibn Tumarti anasema la dafi'a lima qada, hakuna wa kukiondosha alichokihukumu au alichokiumba, wala mani'a lima ata, wala hakuna wa kuzuia kwa kile ambacho amekitoa, ambacho amekitoa Mwenyezi Mungu kumpa mja, hakuna yoyote wa kukizuia. Yafalu fi milkihi ma yurid, anafanya katika milki yake anachokitaka. Wa yahkumu fi khalqihi bima yasha, na anahukumu katika viumbe wake kwa anachokitaka. Kwa leo tunasitia hapa, na insha Allah Mwenyezi Mungu akituafikisha tutaendelea kukisoma kitabu hichi Aqiidatulmurshidah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.
Swala ya nabia huleta baraka, nyumbani ungia tena bila shaka, nyumbani ungia tena bila shaka. Basi nawaambia